Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Tukiwa airport ya Dar es Salaam Tanzania kuja kumpokea bondia kutoka Ufilipino atakayepambana na Hassan Mwakinyo tarehe 29 katika ukumbi wa Uhuru Stadium.
Kuelekea pambano kubwa la kihistoria la kufanyika tarehe 29 mwezi wa 11 katika uwanja wa Uhuru Stadium kati ya bondia nambari 1 kutoka Afrika ambaye Hassan Mwakinyo, lakini vile vile bondia namba 2 baada ya Manny Pacquiao kutoka nchini Philippines, Arnel TINAMPAY. Na leo hii amewasili nchini Tanzania siku 11 kabla ya pambano. Nini, kwa nini amewahi au kitu gani kilichomwahi fanya kwamba yeye aweze kufika mapema leo hii? Nafikiri namwachia mwenyewe ataweza kuzungumza, na kama kuna yote atakuwa na swali lolote kumuulizia Arnel TINAMPAY, basi mimi nawakaribisha.
Maybe I'm expect my think is this is fight is really good.
Okay.
Yeah.
Okay.
I prepare for long, long time training and good preparation.
Good preparations.
Yeah, thank you.
Okay. What do you tell the people of Tanzania?
Come to the fight and see this coming 29.
Yes.
And I promise to give a good fight.
Okay.
We have the doctor itself, but he's now resting in the hotel. I am the dietitian, and I came here early, of course, just to check the weather of Tanzania, and it's good, it's fine. I came here to of course, to get the check of my boxer, that he has a well treated meal for his diet, because he has to good in a good shape, right? For a boxer to make a good, he has to get some good calories, and we take him a good protein. And of course, for us Filipino, we bring our own special meal for our Filipino boxer. Yeah. So everything will be well on the fight. You can see on the face off while his body is well fitted or not. But for me, we are confident and we are welcome to give you a good fight.
Na Tanzania yako tofauti, kwa hiyo ameweza kufanya hayo kuja mapema ili kuweza kuzoea mazingira. Lakini kubwa, Arnel TINAMPAY akiwa nchini Tanzania siku ya Jumatano tarehe 20 atafanya face off, atakutana na bondia kwa mara ya kwanza, atakutana na bondia Hassan Mwakinyo katika face off, na atazungumza mengi siku hiyo kwamba amejiandaa nini na kitu gani tutarajie siku hiyo ya tarehe 29 anakwenda kuifanya kwa Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo naye atapata nafasi naye kuelezea Watanzania zaidi ya milioni 50 kuambia nini anatarajia kukifanya siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium. Ila naweza kaambia Watanzania ambao mlikuwa hamwamini kwamba sasa hivi mazingira mambo yote yamekamilika na kwamba tutarajie tu, nasema asilimia 99.9 ya maandalizi yote yamekamilika, kasoro asilimia 1 tu ambayo ni kupanda bondia wetu Mtanzania pamoja na Arnel TINAMPAY ulingoni siku ya tarehe 29. Mimi nawaalika Watanzania wote siku hiyo kuweza kuja kumpa hamasa bondia wetu Mtanzania Hassan Mwakinyo, kwani ana kibarua kigumu sana cha kuweza kuidhihirishia dunia kwamba ana uwezo mkubwa na yeye kuwa bondia nambari 1 Afrika haikuwa makosa. Kwa hiyo natarajia kwamba Tanzania tutajitokeza kwa wingi kuweza kumsupport, kwani bondia wetu Hassan Mwakinyo atapeperusha bendera ya Tanzania na ataiwakilisha Tanzania siku hiyo tarehe 29 mwezi wa 11 katika uwanja wa kihistoria Uhuru Stadium.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.